Imekuwa ni changamoto na imefikia hatua baadhi ya watu wanapeleka lawama kwenye vituo vya afya ama kwa madaktari, kwa sababu unaenda katika kituo cha afya unakuta kundi la watu wengi ambao wamepanga foleni na kutaka kumuona daktari huyu mmoja. Huenda hata wakawa sio mmoja, hata zaidi ya mmoja, lakini watu wakawa ni wengi zaidi kuliko idadi ya madaktari ambao wako pale. Lakini kwangu mimi nasema, kwa nini tusitengeneze solution? Na nimefurahi kwa sababu sasa hivi naona solution imepatikana. Kwa nini tunaenda watu wengi kupanga foleni ikiwa wale wenye critical condition ni wachache? Sio wote ambao wanahitajika kwanza kumuona daktari kwa muda huo. Chukulia mfano wamepanga foleni watu 30, lakini 10 tu ndo ambao wanaohitajika sana kuanza kumuona daktari, lakini wale 20 wengine wala hawahitajiki kumuona daktari kwa wakati huo. Sasa naomba unisikilize, kwa sababu sasa hivi imepatikana solution ambayo itatusaidia sana kupunguza idadi ya watu ambao wanakwenda kupanga foleni katika vituo vya afya. Kuna application inaitwa Ada. Hii ni application ambayo ni mbadala wa daktari. Unaweza usichukulie kama mbadala wa daktari, lakini kwangu mimi napenda kumuita daktari wa kidigitali. Hii ni application inaitwa Ada. Huenda ikawa umeiona katika mitandao ya kijamii, matangazo mbalimbali, lakini ufahamu Ada ni nini. Ada ni application ambayo inapatikana katika Play Store ama App Store. Kama unatumia smartphone, unaweza ukaingia katika Play Store ama App Store ukadownload application ya Ada ukafanya usajili. Kazi ambayo inafanya Ada ni kazi moja tu. Inawezekana ukawa umeamka unajihisi kichwa kinauma, ama umeharisha sana zaidi ya siku 3, ama unajisikia maumivu ya mgongo, una ile hali ya kawaida, ama unajihisi joto ndani ya mwili wako. Yaani kitu chochote ambacho unahisi kinahitaji kumuona daktari ama kinahitaji huduma ya kiafya zaidi, ingia katika application ya Ada, andika kile kitu ambacho kimekutokea ndani ya mwili wako, yani sema tatizo ambalo uko nao, labda kichwa kinaniuma. Ada anachofanya atakuuliza maswali, utaendelea kujibu hayo maswali. Pale ambapo utamaliza kujibu maswali yote, Ada atakwambia huenda ni kitu gani ambacho uko nacho kutokana na tatizo ambalo wewe umesema na kutokana na vile ambavyo umejibu maswali. Kwa hiyo nadhani hii ni njia rahisi sana ya kuweza kuhakikisha tunapunguza msongamano wa watu katika vituo vya afya, kwa sababu Ada atakupa majibu zaidi ya mawili ambayo yote yanawezekana ukawa uko nayo kutokana na kile kitu ambacho wewe umekisema. Sasa hii ni njia nzuri sana. Kwa hiyo pale ambapo Ada atakwambia, ni wewe mwenyewe nafasi yako kuona sasa hivi nahitajika kumuona daktari, ama hapa naweza nikachukua tu hata painkiller nikanywa, ama naweza nikachukua dawa fulani nikanywa. Lakini pale ambapo Ada atakwambia, ni wewe mwenyewe sasa kujua kwamba kwa hali nilionayo nina uharaka sana wa kumuona daktari ama sina uharaka sana wa kumuona daktari. Mimi nasema hii ni njia nzuri sana. Nenda kwenye Play Store ama App Store sasa hivi, download application ya Ada and then jisajili. Unaweza ukapata urahisi sana wa kujua hali yako ya kiafya inaendeleaje. Lakini sio wewe tu, hata kumuulizia mtu mwingine. Inawezekana wewe unajua kutumia Ada, umeenda sehemu, bibi, babu, mtoto anaumwa, anakwambia tu jinsi ambavyo anajisikia, ukakaa pembeni na application yako ya Ada ukaandika. Ada atakuuliza unahitaji kwa ajili ya wewe mwenyewe binafsi ama kwa ajili ya mtu mwingine. Utasema kwa ajili ya mtu mwingine, basi utajibu maswali kutokana na yule mtu jinsi ambavyo anakwambia. Kisha utamwambia inawezekana ukawa labda una A, B, C, D. Kwa hiyo vyema kumuona daktari. Nenda katika Play Store ama App Store, download application ya Ada sasa hivi.